Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ambayo CORD imesema kuwa haitaki tena kuwa na mazungumzo na serikali. Maelezo zaidi ni katika muda usio mrefu, lakini kama ilivyo ada tupate vidokezo.
Kwa sababu hawataki mambo ya mazungumzo, we are vacating that matter of dialogue. Hakuna dialogue tena.
Vinara wa CORD wasema hawana haja tena ya kufanya majadiliano na serikali. Ajenda yao sasa ni ipi?
Wazazi walifikiria kutakuwa na rabsha kule Uhuru Park, kwa hivyo hakuna yeyote ange risk kuleta mtoto leo. Wengi wamesafiri makwao.
Biashara hapa tusidanganyane kama biashara iko chini.
Shughuli za kawaida na biashara zatatizika kutokana na hofu iliyotanda jijini Nairobi na katika miji mingine. Je, serikali kweli imewajibika vilivyo katika kukabiliana na utovu wa usalama nchini? Na mchakato wa kupunguza ada ya masomo waanza ili kuboresha viwango vya elimu nchini. Naam, ni siku ya Saba Saba ambapo CORD ilikuwa imeahidi kuwa itaweza kujadiliana ama ilikuwa na matarajio ya kujadiliana na serikali kuhusiana na masuala muhimu ambao walikuwa wanahisi kuwa serikali imezembea. Ni taarifa zetu kamili zinazoanza hivi sasa. Naam, ni katika siku hii ya Saba Saba ambapo katika maeneo mbalimbali hapa nchini shughuli za kawaida zilitatizika kwingine, huku kwengine kukiwa hali ilibakia vile vile. Taarifa zaidi, Saida Swaleh ana maelezo kamili.
Hali ilikuwa hii sehemu nyingi humu nchini, utulivu na shughuli za kawaida kuonekana kuendelea sehemu nyingi. Picha hizi zilizopigwa kaunti ya Uasin Gishu zinaashiria hali sawia, japo kuna uchache wa watu, shughuli zingali zimechacha. Hata eneo la msitu wa Burnt Forest kimya kimetanda kwa wingi.
So far, there's nothing which has been reported. People are going on with their businesses as usual. We shall be going back again to see how the situation is. But as per now, Uasin Gishu County is calm.
Kaunti ya Mombasa shughuli ziliendeshwa mwendo wa kobe, wengi waliohofia kuwepo kwa fujo hawakwenda kazini. Mathalan, katika kituo cha magari ya usafiri wa umma, biashara imelegea kutokana na upungufu wa watu.
Hali unaiona katika mji, watu wengi wana wasiwasi, maduka mengi yamefungwa. Ushaona kwa sababu gani yamefungwa? Kwa sababu hawaamini kwamba serikali inaweza kuwapatia usalama.
Eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu, kulikuwa na hali ya atiati mapema hii leo. Vijana walizingira eneo hili huku maduka, afisi na hata shule zikifungwa. Hata hivyo, kama maeneo mengine, idadi ya polisi walioshika doria iliwashinda nguvu wote waliokuwa na nia ya kuzua vurumai na kujaribu kuwaondoa vijana waliothubutu kuelekea barabarani.
Lakini tunaomba ya kwamba hawa askari watolewe hapa wapelekwe huko Mpeketoni na Lamu na wapi wapi. Hapa hivi hakuna vita, sijui tunawanangoja nini, lakini hao wakizidi kukaa hapa watafanya tuanze kufanya vitu zingine yenye ifai.
Vilevile katika kaunti ya Nyeri utulivu umetanda, wengi wakiendelea na biashara zao za kila siku huku polisi wakishika doria pembe zote.
Mpaka makarao tu huku unaona wamesurura, wamekosa kazi ya kufanya. Wengine wameenda nyumbani, wengine wameenda kutafuta machang'aa huko, wale watu wanauza machang'aa. Lakini kwa upande wa wase wa usalama sisi hatuna ubaya.
Nako sokoni katika kaunti ya Nakuru, akina mama hawajasumbuliwa wakiwa na matarajio kuwa serikali itafanya kama ilivyoahidi kuimarisha usalama.
Hakuna wasiwasi yoyote, sisi iko mzuri, hakuna ubaya.
Imekuwa dhahiri kuwa Wakenya wana kiu cha amani, wakijaribu kila wawezalo kuishi pamoja na kuweka kando tofauti zao. Saida Swaleh, KTN Leo.
Muungano wa CORD ulifanya mkutano wake wa mwisho kuadhimisha misururu ya mikutano iliyoshinikiza majadiliano na serikali ya Jubilee ili kutatua matatizo yanayolizonga taifa kwa sasa. Kwenye mkutano huo wa leo ulioisha dakika chache zilizopita katika bustani ya Uhuru, wana CORD walitangaza mapendekezo 13 ambayo wanaitaka serikali ya Jubilee kuyaangazia kwa kina. Hata hivyo, huku ikiwa haijabainika kitakachofuata endapo mapendekezo hayo hayataangaziwa, CORD inashinikiza kurejeshwa kwa wanajeshi wa Kenya walioko Somalia humu nchini, kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kubanduliwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, na endapo hakutakuwa na suluhu, wafuasi wao watasusia baadhi ya bidhaa muhimu za matumizi.
We launch today the Okoa Kenya OK, a people's movement to defend our constitution, support one another in good and in bad times, protect the gains we have made in democratic governance, and rededicate ourselves to national unity and peaceful coexistence. 2, demand that the Jubilee administration addresses the escalating cost of living by reviewing the taxation regime, failing which we will boycott the consumption of all goods and services whose prices are beyond the reach of the common mwananchi. 3, convene an all-inclusive National Referendum Committee, NRC, for the purpose of preparing the people of Kenya for a national referendum on the critical challenges facing our nation. Having lost all the confidence in the Independent Electoral and Boundaries Commission, do now demand its immediate disbandment and the establishment of a new electoral board.
Demand the immediate end to corruption, wasteful spending, reckless borrowing within and by the Jubilee government. We demand that the Jubilee administration immediately cancels the inflated security camera contract irregularly awarded to Safaricom, and that Safaricom withdraws from the contracts and subjects itself to competitive bidding. Demand that the Jubilee administration takes immediate steps to withdraw our gallant soldiers from Somalia to join our forces in securing our nation from home. Demand that the Jubilee administration take visible, decisive action to deal with the runaway insecurity, including holding senior security officials accountable for hundreds of Kenyans who have been killed and maimed in the various attacks and conflicts across the country. 9, reject attempts by the executive through parliament to bastardize the report of the Truth, Justice and Reconciliation Commission, TJRC report, and demand the immediate implementation of the original and unadulterated report.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi jijini Nairobi na viungani mwake waliziendesha biashara zao kwa umakini mkubwa, huku sekta ya elimu ikiathirika, kwani shule kadhaa zilifungwa kutokana na hofu ya hali ya usalama kutoeleweka. Lofty Matambo alizuru baadhi ya maeneo jijini Nairobi na hii hapa taarifa kamili.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, hali katikati ya jiji la Nairobi ilikuwa tulivu kiasi cha haja. Baadhi ya wafanyabiashara wakiendeleza pilka pilka zao za siku japo kwa umakini.
Wale wakifunga na sisi tufunge, na biashara ni yetu. Serikali iko na sisi, tunajua kuna security.
Customer ndo ameniamusha because wanaitisha vitu hata kuliko kawaida, hata nikashindwa kwani leo kuna Saba Saba kweli ile nilikuwa nasikia.
Ghafla hali iliashiria kuwa mbaya, ila uwepo wa walinda usalama walioshika doria kila pembe wakaidhibiti hali. Baadhi ya shule zilikosa kuendeleza masomo. Walimu wa shule ya msingi ya Moi Avenue wakipata likizo ya siku moja, chini ya 10% ya watoto waliofika walijifunza wenyewe. Sawia na shule ya Twin Star mtaani Imara Daima Iliyofungwa kabisa, pasionekane mwanafunzi au mwalimu hata mmoja.
Watainiwa, kwani ni vibaya kwa sababu wameketi tu nyumbani, hakuna walimu. Siku moja ina matter a lot. Kwa hivyo si vyema kwa sababu ya siasa za Kenya, saa zingine kukua watu wakiwa na wasiwasi hivi haitusaidii hata kidogo, kwani inaturudisha nyuma kimaendeleo.
Biashara mtaani Mukuru ziliendelea ijapokuwa athari ya mkutano wa Saba Saba haikuwaepuka.
Biashara iko chini. Ile biashara iko hapa ni ya hoteli ya kukula. Kukula ni watu wanakula sana. Biashara hakuna. Kuna pesa inaingia.
Eneo hili la Mukuru ni mojawapo ya yale yaliyotajwa kuangaliwa na walinda usalama kwa umakini zaidi. Hata hivyo, wenyeji wamekiri kuidumisha amani hata bila askari kuwepo.
Sisi ni mandugu, maana hatuwezi kupigana. Huyu ndugu yangu utapiga ndugu yako.
Na ndiposa shule ya St Bakhita ya Mukuru ilipiga moyo konde na kuendeleza masomo wakitarajia amani itadumishwa nchini. Wakati haya yakijiri, mahakama ilibatili uamuzi wa awali kwamba viongozi wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wangewajibikia hasara ambayo ingetokana na mkutano wa leo. Licha ya hayo, mahakama ilishikilia msimamo kwamba maandamano hayataruhusiwa nchini. Seneta wa Nairobi Mike Sonko alielekea mahakamani kupinga uamuzi huo. Shughuli jijini zikiwa zimezagaa kwa kiasi fulani kama ilivyo barabara hii ya Kenyatta, Wakenya bado wamegawanyika pande mbili. Kuna wale wanaotaraji mema kutoka kwa siku hii ya mkutano wa Saba Saba, huku wengine wakijitia hamnazo na kuendelea na biashara zao kama kawaida, wakisema uwepo usiwepo, lazima maisha yasonge mbele. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, pendekezo limetolewa kwa wazazi na serikali kuweka mkataba ili kila mwanafunzi anayejiunga na shule ya upili apate mahitaji yote ikiwemo sare za shule kutoka kwa serikali kama njia moja ya kuwasaidia wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza. Aidha, imependekezwa kuwa karo ya shule ya upili ipunguzwe ili kumwezesha kila mwanafunzi kupata elimu bora. Wycliffe Siko na taarifa hiyo.
Kulingana na jopo kazi lililobuniwa kudadisi suala la elimu nchini, kutowajibika na ukosefu wa uwazi miongoni mwa wadau katika sekta ya elimu ndio mojawapo ya vyanzo vikuu vya gharama ya juu ya masomo, haswa katika shule za upili, hali ambayo imefanya watoto wengi kutoka familia maskini kufungiwa nje.
And the problems of accountability are also causing education to be very expensive. But after all that, therefore, we also did analysis and arrived at what we recommend to be the recommended school fees for what we call county, sub-county schools or the day schools, the county schools, extra county schools, and national schools, and we'll be given those figures.
Kutokana na hilo, mapendekezo kadhaa yamewekwa ya jinsi ya kuboresha elimu nchini ambayo yanatarajiwa kujadiliwa bungeni katika kipindi cha juma moja. Mapendekezo hayo ni pamoja na kupunguzwa kwa karo za shule, kubadilishwa kwa mbinu inayotumika kupanga shule za upili zilizofanya bora katika mitihani ambayo wamesema inabagua, kubadilishwa kwa mbinu inayotumika kuwatambua wanafunzi bora watakaojiunga na shule hizo. Wamependekeza pia kwamba vyuo vya mafunzo ya walimu vigeuzwe kuwa shule za upili kwa kigezo kuwa walimu wa kutosha wamepewa mafunzo ila hawana kazi kutokana na uhaba wa shule. Hata hivyo, pendekezo hili limepingwa na kaimu katibu mkuu wa KNUT Mudzo Nzili na mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba.
Mimi naweka tashwishi kwamba baada ya hawa watu waliofanya kazi mzuri, ilipokuwa hii report inatengenezwa final draft, naona haijapitia kwao, kwa sababu ingekuwa imepitia kwao, yani kabla sisi hatuja validate, ile komiti yenyewe ingekuwa imevalidate. Na nina hakika katibu mkuu wa chama cha walimu Bwana Sossion asingekubali walimu wa Kenya kuandikwa interns.
Kikao hicho kinapendekeza kuwa itakuwa bora kwa wazazi kufanya mkataba na serikali ili wanafunzi wote waweze kupata mahitaji yote ya shuleni ikiwemo sare kwa kila mwanafunzi kutoka kwa serikali. Wycliffe Siko, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia. Tulia papo hapo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno nyera.
Nyera ina maana sawa na kufanyia mtu mzaha, mfano katika sentensi: upande wa upinzani umehisi kuwa serikali imewanyera kwa kutokubali kujadiliana nao.
Karibu tena. Takriban Wakenya 100 wanapouawa kwa risasi na kuchinjwa kama wanyama na watu wasiojulikana ni huzuni isiyo na kifani na aibu kubwa kwa serikali. Baadhi ya maswali yanayohitaji majibu kamili ni je, wavamizi wamewazidi maarifa polisi walioongezwa Lamu hivi kwamba wanaua licha ya idadi kubwa ya polisi maeneo hayo? John Juma anayeweka wazi maswali makuu yanayoulizwa na wananchi.
Hata kabla matanga ya watu 65 kukamilika Mpeketoni, matanga mengine ya watu 21 yametokea. Kilio na huzuni zaidi ya kupoteza wapendwa. Wananchi wamejawa maswali hasa kuhusu ni vipi mauaji yanatekelezwa licha ya kuwepo kwa vikosi maalum vya polisi na licha ya hakikisho la Waziri Ole Lenku kwamba usalama umeimarishwa.
You want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya.
Japo wanamgambo wa Al-Shabaab wamekiri kutekeleza maafa hayo, serikali imesema ni Mombasa Republican Council kwa ushirikiano wa wanasiasa wanaosajili makundi haramu likiwemo Mungiki kuhangaisha raia, dai ambalo viongozi wa MRC wanapinga.
Opposition trying to use MRC to undermine security.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi huu wa 7. Tukatengeneza statement na tukaambia katika upande wa usalama pale, tulielezea vizuri sana kwamba tulipata tetesi Tana River kunaingizwa silaha ambazo zile silaha ambazo zinaingizwa kule hazijulikaniwi zinatoka wapi na zinaenda wapi. Watu wanapita usiku. Leo hii itakuwaje tena? Wao wamelalia masikio, vyombo vitaingizwa kule, silaha zitaingizwa kule, watu watafanya kule utovu wa nidhamu wa usalama, halafu sasa watoke hapo waseme ni MRC. Sisi tuko na vita na nani?
Swali kuu, mbona ziwe semi tu za hadhara lakini hakuna mwanasiasa hata mmoja aliyefunguliwa mashtaka? Ama ni serikali sema bila kutenda, sawa na maji moto yasiyochoma nyumba?
Who is this who has the guts to keep doing this consistently, completely defiant of the government forces and smart enough to evade them?
Watu wasio na hatia wameuawa na kuhangaishwa kwa wiki tatu mfululizo. Je, kama ni MRC au Mungiki wanazo silaha kuliko za polisi wetu, au wamehitimu mafunzo wakazidi polisi maarifa, au kulikoni?
The force is thoroughly, adequately, and highly skilled in their fighting skills. Not only so, they have thorough intelligence. They are able to tell the weakest time or the easiest time to attack a police station when either the policeman will be sleeping or watching World Cup or drinking.
Lipo swala tata katika pwani ya Kenya, nalo ni ardhi.
Nimezalia hapa, nimesomesea hapa na nilikuja nikiwa kijana. Ukiniambia ati watu wetu wa Mbara nirudi kule nimetoka, sasa wananielekeza wapi? Ama wale jamii yangu unawaelekeza wapi?
Whether this is rented terrorism or homegrown terrorism or local network criminal, I mean criminal networks, the point is someone understands the local feelings, the local politics of that area.
Ni baadhi ya masuala yaliyokusanywa kwenye ripoti ya iliyokuwa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC, ripoti ambayo haijapata nuru ya kutekelezwa. Na baada ya maswali yote, kwa Mkenya analohitaji ni usalama wake ili aishi kwa amani. John Juma, KTN, Mombasa.
Timu ya Kisumu Lakers ilifuzu kuwakilisha mkoa wa Nyanza kwenye fainali za mchuano wa Copa Coca-Cola baada ya kuhifadhi taji la Nyanza. Hii itakuwa mara ya pili mtawalia kwa Lakers kushinda taji hilo la mkoa wa Nyanza.
Lakers walifuzu baada ya kulaza Gucha Star Boys kwa mabao 2-0 katika uwanja wa michezo wa Gusii mjini Kisii kupitia mabao ya wachezaji Collins Omondi na Basil Ochieng. Mwaka jana wakati wa fainali Kisumu, Lakers ilimaliza ya pili baada ya kulazwa na JMJ Academy. Fainali za mwaka huu zitaandaliwa jijini Nairobi mwezi Agosti. Michuano ya Copa Coca-Cola imeweza kutoa wachezaji nyota kama vile McDonald Mariga na Dennis Oliech. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi. Usiku mwema.